Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd amezitaka nchi wanachama wa maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC kutumia ubunifu kwenye utekelezaji wa maazimio waliofikia kwenye masuala ya teknolojia ili ziendane na kasi ya ukuaji wa sekta hizo. Hayo ameyasema wakati akifunga mkutano wa mawaziri wa sekta ambayo yanahusiana na mambo ya TEHAMA, uchukuzi, habari pamoja na hali ya hewa. Na hiyo mapema hii leo nilikuwepo kushuhudia ufungwaji wa mkutano huo. Mkutano wa mawaziri wa sekta ya TEHAMA, uchukuzi pamoja na habari bila kusahau hali ya hewa umefungwa katika ukumbi huu.
Kama kuna haja ya ushirikiano katika mambo hayo baina ya nchi za SADC, kushirikiana, kubadilishana information, kubadilishana technology baina, ili twende pamoja nchi za SADC badala kila mmoja na laki. Kwa hiyo tumekubaliana hata katika mabadiliko mengi haya tunakubaliana kwamba lazima twende pamoja katika nchi za SADC. Kwa hivyo mimi niwahimiza tu kwamba tuendelee vile vile kwa ubunifu kutafuta vitu viduzi zaidi katika mambo ya teknolojia haya ili nchi zetu ziende kufanya mambo kwa maendeleo makubwa zaidi.
Watendaji ni mawaziri pamoja na makatibu pamoja na manaibu katibu mkuu. Wenyewe wanabainisha kile ambacho kimeshafanyika na wanataraji kwenda kukifanya sasa baada ya kukubaliana kwenye maazimio haya.
Mkutano umekuwa ni mzuri. Masuala tuliyojadili ni pamoja na mahusiano katika ujenzi wa miundombinu ya reli, lakini mahusiano katika ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano pamoja na teknolojia mpya zinazoingia, ili zote kwa pamoja tuweze kushirikiana kuzicapture na kuona ni jinsi gani zitasambazwa kupeleka kwa wananchi ambao ni wananchi wa hizi nchi za SADC.
Hoja nyingi zimejadiliwa, makubaliano yamefanyika, kwa sasa ni utekelezaji. Ndani ya mwaka huu tutaanza kuona mambo mbalimbali ambayo SADC imekubaliana. Mojawapo ni swala kwa mfano hili la Kiswahili na kutakuwa na televisheni ya Jicho la SADC.